Asante, asante sana. Ni amani, amani tu kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago kutoka huko Katoro, kanda ya Ziwa. Lakini kwa upande wa Ukraine amani hiyo huenda ikawa hakuna, kwa sababu kumekuwa na kauli kadha wa kadha kutoka kwa viongozi wakubwa wa ngazi za juu ambao wao ndio wanaomiliki majeshi ya dunia, viongozi wakubwa kabisa wa ngazi za juu. Kumekuwa na kauli zenye utata za hapa na pale juu ya kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine. Wao wanakaa vikao vingi, wanakaa vikao vingi sana kama wachawi. Wao wanaongea maneno mengi sana, maneno mengi sana wanaongea, lakini mwenzao Urusi tangu mwanzo yeye ni mtu wa vitendo zaidi. Kwa tangu vita vinaanza tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, ule msako wa nyani ulivyoanza, ngedere ya poni, tumekuwa tumesikia vikao vingi sana, tumesikia vikao vingi na maneno mengi sana yakizungumzwa kutoka upande wa magharibi, huku mwenzao yeye akichapa kazi. Na ndio maana tukasema wazi kwamba aliyemshauri Zelensky kuingia vitani na Urusi alikuwa amemdanganya, alikuwa amemdanganya pakubwa. Alikuwa pengine ana malengo yake ambayo anayafahamu yeye. Ndio maana tukasema vita vina malengo mengi. Vita vinalenga pia kuuza silaha, vita vinalenga pia kupunguza idadi ya watu duniani, vita vinalenga pia kuanzisha mifumo mipya. Lengo la watu wa magharibi tangu mwanzo ni kuigawa Urusi katika vipande vipande. Katika hotuba ambayo alizungumza mtata jasusi wa zamani wa KGB, namzungumzia Vladimir Putin aka Mfua Vyuma, Ramadhani Kadyrov anamtambua Vladimir Putin kama baba ama mtakatifu wa vita, kiboko ya matapeli, kiboko ya manyang'au. Katika hotuba ambayo alizungumza yeye mwenyewe mwaka 2014 baada ya ushindi mkubwa wa kuchukua kisiwa cha Crimea, Vladimir Putin alitamka mambo yafuatayo. Alisema kwamba kwa miaka mingi sana Umoja wa Ulaya na Marekani wamekuwa wakijaribu mara kadha wa kadha kuigawa Urusi katika vipande vipande. Lengo kumbe la Umoja wa Ulaya na Marekani ilikuwa waivamie Urusi, mwisho wa siku waigawe Urusi katika vipande vipande, katika vinchi vidogo vidogo, waunde vinchi vidogo vidogo ndani ya ardhi ya Urusi kama walivyofanya Afrika mwaka 1884 85 katika mkutano ambao ulihudhuriwa na viongozi kama 13, mataifa kama 13 hivi kutoka Ulaya, mkutano ambao uliitwa Berlin Conference ama Congo Conference. Lengo kubwa ilikuwa ni kuigawa Afrika katika vipande vipande ili wao waendelee kufurahia utamu na rasilimali za barani Afrika. Hivyo ndio lengo hilo ambao walikuwa tangu mwanzo wanafikiria kuigawa Urusi, lakini wamejaribu kuanzia mwaka 945 mpaka 991, lakini bado pia ilishindikana. Wakaja na vikwazo baada ya vita kuanza vya Urusi na Ukraine, vikwazo vya kutosha, lakini pia bado ikashindikana, na propaganda nyingi, lakini bado ikashindikana. Wakapeleka vijana wao kule nchini Ukraine, mamluki kutoka mataifa mbalimbali barani Ulaya, lakini bado ikashindikana. Wakapeleka mifumo ya ulinzi hatari hatari duniani, mifumo ya ulinzi kama HIMARS, mifumo ya ulinzi kama Patriots, mifumo ya ulinzi kama MMI 1700, mifumo ya ulinzi kama Storm Shadow na mifumo ya ulinzi tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti barani Ulaya, lakini bado ikawa imeshindikana. Wakajitahidi kutumia mbinu na mbunu, lakini bado ikawa imeshindikana, kwa sababu Urusi ni taifa kubwa, ni taifa kubwa lenye nguvu kiuchumi, taifa kubwa ambao wamezoea vita, wanafahamu vita na walikuwa wameshajiandaa miaka 10 iliyopita kwa vita vya Ukraine na Urusi. Mwenzake Urusi alikuwa amejiandaa mwaka 10 iliyopita, tangu mwaka 2013 2014 Urusi alikuwa ameshajiandaa kuivamia taifa hilo. Ndio maana hapungukiwi silaha, hapungukiwi wanajeshi, Haishiwi chochote kile, hakati tamaa. Urusi ni kipigo, yani kipigo cha mbwa koko. Ndio maana Volodymyr Zelensky, akina Stoltenberg mkurugenzi wa NATO, wakina Bi Ursula Leyen pamoja na rais wa Marekani Joe Biden pamoja na Antony Blinken na viongozi wengine wote wa upande wa magharibi wakina Emmanuel Macron wamekuwa wakitoa lugha tofauti tofauti, lugha ambazo zimekuwa zikikinzana. Lugha zingine ni za kutiana moyo, lugha zingine ni za kukatisha tamaa, lugha zingine ni kama vile wanamfariji mgonjwa ambaye yuko mahututi, ambao masaa machache baada ya huenda akaga dunia, wanafarijiana. Sasa kauli ambayo imezungumzwa na baadhi ya viongozi, nikianza na kauli ambayo amezungumza Joe Biden, rais huyu wa Marekani, rais wa 46 wa Marekani, Mkatoliki pekee kuongoza nchi hiyo kama sio wa pili duniani, amesema kwamba Urusi akishinda vita dunia basi inakuwa haiko salama. Maana yake ni nini? Maana hiyo kauli inaashiria nini? Inaashiria kwamba Urusi ameshashinda vita. So anasema Urusi akishinda vita dunia iko, kwamba Urusi ameshashinda vita. Lakini pia vile vile Umoja wa Ulaya, kauli ambayo walizungumza Umoja wa Ulaya, kauli ambayo walitoa wiki iliyopita Umoja, wanasema kwamba Zelensky anahitaji msaada mkubwa kuliko uwezo wa viwanda vyetu sisi. Kwa kwamba Zelensky anahitaji msaada mkubwa kuliko uwezo wa viwanda vya Umoja wa Ulaya. Kwamba msaada ambao Zelensky anauhitaji ni mkubwa zaidi kiasi kwamba viwanda vyote vya silaha barani Ulaya haviwezi kuzalisha msaada huo kwa muda mfupi kama vile ambavyo Volodymyr Zelensky anavyotaka, kwamba haiwezekani. Ndivyo anavyomaanisha Umoja wa Ulaya, kwamba Zelensky anahitaji msaada mkubwa zaidi kuliko uwezo wetu sisi, kuliko uwezo wa Umoja wa Ulaya. Lakini wakati huo huo Zelensky amesema, amekiri wazi kwamba mataifa makubwa barani Ulaya na Marekani wasipomsaidia tena, wasipomsaidia vizuri, basi Ukraine inakwenda kushinda vita. Ni kauli za kukatisha, ni kauli za kukata tamaa, ni kauli fulani ambazo zina ukakasi ndani yake kwamba wasipomsaidia basi Zelensky anaweza akashindwa vita. Kwa Zelensky ameshajiandaa kisaikolojia kwamba morali ya Zelensky imeshuka, mzuka wa Zelensky umeshuka. Zelensky hayupo conscious tena, hana ule mzuka tena, hana matumaini ya kushinda vita. Bado anaamini ya kwamba bado Zelensky yupo katika fikra za kushinda vita, akiamini ya kwamba anaweza akamshinda vita Vladimir Putin, kitu ambacho ni kigumu mno na ni kitu ambacho hakiwezekani. Na wakati huo huo taifa kubwa pekee, na kauli hizi zote zinaandamana baada tu ya Poland kutangaza wazi kwamba hataendelea tena kuisupport ama kuipa silaha Ukraine, kwa sababu yeye mwenyewe Poland anajipanga zaidi na kuboresha mifumo yake ya ulinzi na uundaji wa silaha mpya za kisasa zaidi ili kuepuka kuja kuvamiwa baadaye pengine na Vladimir Putin pengine na Urusi, sababu Urusi pia anamtamani sana Poland, anamtamani sana Poland. Kwa hiyo Volodymyr Zelensky anakata tamaa ya nini? Amepewa kila kitu, ameshindwa mwenyewe. Lakini Zelensky anaona wazi kwamba misaada hiyo haitoshi, misaada hiyo haitoshi, kwamba anahitaji msaada zaidi. Na kumbuka Ukraine imeenda mgogoro nani na Poland, swala zima la nafaka. Poland ilipiga marufuku uingizwaji wa bidhaa yote ile kutoka nchini Ukraine, kwa sababu wafanyakazi na wakulima, wafanyabiashara na wakulima ndani ya Poland walilalamikia serikali yao kwamba wanaingia hasara, soko lao linakufa kwa sababu Poland ilikuwa inaagiza sana nafaka kutoka nchini Ukraine. Na Zelensky akakasirika kwamba kwa nini Poland amepiga marufuku bidhaa zake. Kwa Poland akatangaza wazi wazi ya kwamba wao kama Poland hawatapeleka msaada mwingine wote ile tena kutoka sasa. Ndio kauli imekuja kadha wa kadha ya kwamba Urusi akishinda vita ni wazi kwamba dunia itakuwa ipo hatarini. Zelensky, msiponisaidia mimi nitashinda vita. Na kuna kauli ameizungumza pia Stoltenberg, mkurugenzi huyu wa NATO. Mkurugenzi wa NATO Stoltenberg, ambaye anaamini kabisa pasipo kumsaidia Zelensky basi hawatoboi, labda tu watoboe maboksi, hawezi kutoboa hata siku moja. Kwa ndio maana unaona vilio vimekuwa vingi mno, na counter offensive ambayo ilianzishwa tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2023 dhidi ya kuyakomboa majimbo yake yote manne ambayo yako chini ya Urusi.
Counteroffensive hiyo imefeli tena kwa gharama kubwa sana. Imefeli huku wajeshi wengi sana wakipoteza maisha. Mifumo ya ulinzi ya Marekani yote imelipuliwa, vifaru vyote vimelipuliwa. Zelensky amebaki bado anahitaji msaada zaidi. Ndio maana akasema wazi kwamba tutashindwa vita kama hatutapata msaada. Ni kauli ambayo amezungumza Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, kwamba tutashindwa vita kama hatutapata misaada. Lakini wakati huo huo, kama hiyo haitoshi, ukija kuangalia kauli ambayo amezungumza Stoltenberg, mkurugenzi wa umoja wa NATO ambao ulianzishwa mahususi mwaka 949 kwa lengo la kulinda maslahi ya magharibi popote pale duniani. Amesema hivi Stoltenberg, ikiwa Ukraine itafanikiwa wakati wa mzozo, itaruhusu Marekani kuzingatia China. Kwa sasa hivi Marekani nguvu kubwa amepeleka Ukraine, lakini hiyo sio wazi kwamba ifahamike kwanza kwamba Marekani hajaacha pia kuisupport Taiwan. Mzigo mkubwa, silaha hatari hatari, submarine au manuali za kijeshi, ndege za kijeshi hatari zaidi za Marekani zote zipo ndani ya Taiwan. Lakini Ukraine hajapewa ndege yote hatari. Ukraine hajapewa ndege yote ambayo ni hatari. Ndege hatari kubwa, mizinga mikubwa imeelekea nchini Taiwan, katika kisiwa cha Taiwan. Sasa Stoltenberg anasema kwamba Zelensky akishinda vita hii itamfanya Marekani apeleke nguvu zake wapi? Taiwan. Itaruhusu Marekani kuzingatia zaidi China kuliko Ukraine kama Zelensky atashinda vita. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisema ikiwa Marekani ina wasiwasi juu ya China, basi ni muhimu kuhakikisha kwamba Ukraine inashinda. Yaani kama Marekani hajiamini amini, kama Marekani hajiamini amini juu ya uwezo wa China, kama ina wasiwasi, basi ni bora Marekani akaelekeza nguvu hizo kwa upande wa Zelensky ili aweze kushinda vita. Ni kauli ambayo amezungumza Stoltenberg. Ikiwa Kiev itashinda, ikiwa Kiev atashinda vita, Ukraine itakuwa ni nchi yenye jeshi la pili lenye nguvu zaidi barani Ulaya. Itafanya iwe rahisi kwa Marekani pia kuzingatia zaidi upande wa China na kuachana na upande wa Ukraine. Lakini ikiwa Ukraine itashindwa vita, maana hiyo itawavunja moyo viongozi wote wa Umoja wa Ulaya. Maana kwamba kauli hizi, maana kwamba hali ni mbaya sana barani Ulaya. Misaada imepungua, Zelensky hakuna mafanikio yote yale makubwa ambayo anayapata. Maana ni kwamba ni kimbembe engolo mbembe endama ejali umwenda, kwamba mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto basi ni moto. Yangu mimi ni hayo kwa baba wa kivita na historia ya dunia, wala ukuu wa Mwafrika na mambo mengine yote, basi ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Urusi na Ukraini ni makombola aina mabomu. Anasema ndugu yangu Isa Besi Mwakilembe, mapinduzi ya Afrika mengi mengi yaliyo mengi ni kama mbwa ekala mbwa, akimaanisha kwamba mapinduzi ya Afrika hayana maana. Waafrika wanatakiwa wasimame kupigana rasilimali zao, wanatakiwa waende na muda, wasiwe watu.